Gatukuyu Farmers Gatukuyu Coffee Factory.
Twĩkĩrĩirwo beacon.
Na ndaima kuo kuma kĩambĩrĩria.
Menyaga. No gavana no kwĩrĩrwo. No ndoĩ tondũ erĩirwo nĩ andũ amwe nĩ a Nyĩrĩ na ti magatũririkana nakĩ ciana mũgatũririkana nakĩ?
Ĩni nĩ mũndũ ũmwĩrĩire hau na ndathiĩte ho. Ona ithuĩ tũgĩtũra.
Ti kũrĩa twarĩaga kana gũitanga twakĩre ciana.
Tuko na shida moja, kwa sababu shida moja yetu kubwa ni polisi wetu. Polisi wetu hawanaga station, wanashindaga wakisururushwa kwa nyumba za watu, kwa mashamba ya watu, wakikaa mwaka moja mwaka mbili wanafukuzwa, wanarudi hawana nyumba, hawana nini. Tunataka juu hapa kuna shamba na ni ya serikali, na tumefanya uchunguzi na tukaona ukweli ni ya serikali. Tusaidiwe na kutoka gavana wetu mwenye tulichagua Wamatangi akuja tusaidie, tusaidiwe na MP wetu Mr. Njoroge Kururia, tusaidiwe na Wamefira akuja washirikiane na serikali watusaidie kutujengea police station, tujengewe hospitali juu sisi kusema ukweli watu wa Gatukuyu hatunaga hospitali. Hata ukitaka first aid lazima upelekwe Igegania, na Igegania iko kwa ward yetu. Sisi tuko na ward yetu inaitwa Mang'u Ward. Tusaidiwe na MCA wetu juu tunampenda na tulimchagua, wakuja watusaidie ndio tupeleke hii kijiji yetu isonge mbele, iwache kubaki nyuma kama vijiji zingine. Saa hata ilikuwa imegrabiwa, ilikuwa imeuzwa na hawa mama na ikajengwa kanisa na ikabomolewa, ilikuwa imegrabiwa. Na tumefanya uchunguzi na tukaona hii shamba ni ya serikali, tuko na document zote.
Hii shamba ni ya serikali, na ningetaka serikali imalize hii shida iko hapa, hii ya mama na factory yenyewe ibaki na shamba yake, ili sasa nasi tuwe na tujengewe hospitali hapa. Tunaenda hospitali bali kutoka hapa hadi Igegania, hata unasikia mama amepewa mtoto kwa njia. Tungetaka ipanuliwe na hospitali pia na police station. Wajengewe manyumba hapa, polisi wetu wajengewe manyumba. Hata tuko na shida ya selo sana. Hata kuna jamaa alitoroka hapa akiwa na pingu juu ni kukosa selo. Kama kungekuwa na selo hangetoroka. Tungetaka zaidi Kururia our MP aingilie zaidi ndani ili hii jambo iwe kamili. Pia Wamefira pia aje pia atusaidie na ile jambo ako nalo kwa fikira zake.
Tungeomba serikali itutengenezee hospitali, hata pia police station, na tungeomba pia mbunge wetu wa Kururia na MCA wetu wa Mefira na hata pia Wamatangi kama county, kama nini governor ahusike kwa sababu hapo wamama wanaumia sana kwa upande wa kujifungua, hata pia kwa upande wa police station kuna ukora mwingi inaendelea, but tungeomba as in police station ikiwa karibu kutakuwa na amani. Na pia ningeomba pia kuna mayouth wengi hapa hivi wanatafuta kazi, na serikali pia ingekuwa moja kuangalia pia tutafurahia wakipata kazi.
Kuna nafasi ingine katika eneo hii, inasemekana tunaweza kupata health center na police station kwa sababu shamba ni ya watu wa wakaaji wa hapa.
Tumekataa kutolewa huko kwa sababu mimi tuko na madocument, tunaita survey akakuja akapanda beacon juu, tunagojea barua ikuje. Hiyo ni kwetu, ni mama wanajenga hiyo nyumba. Tunalima tukalima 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 nini, tukaenda tukanunua mchanga, balance, simiti tukaweka, wale wengine wanakula na sisi tukaona tujenge shule ya watoto wetu, tusaidie wazazi wale wadogo wanazaa watoto kumapeleka huko Mang'u, tukapewa hiyo shule ikue Nursery school. Sasa serikali itusaidie, itusaidie itatue, kwa sababu kutoa hiyo shule huko Gatukuyu Nursery School tulipewa na ni ya wa nini, ni ya mama wakongwe malijenga, na kwa wengine hawa hakujenga hiyo nyumba, na sisi tukaona hakuli hiyo pesa tujenge shule ya watoto wetu. Mi nauliza gavana Wamatangi, utusaidie kwa sababu tunaona tabu. Tuko na watoto huko wa watoto wetu, hata kijana yangu alisomea huku. Na hiyo gavana Wamatangi tulikuchagua utatue mambo ile nguvu, kwa sababu hiyo shule ikitoka huko, sisi tuna bana polisi no, tuko utupee hiyo nursery school, tugoje, ugoje tuletewe hiyo barua tulipewa nini ile ililetwa Sabe akakuja akaletwa hapa akaonesha beacon. Sasa hiyo shule ni yetu na hiyo saba ni yetu, na sisi tuna baya na nini na polisi.